Kwa sababu mimi ninaamini kwa kipindi ambacho Simba wao wameweza kukitumia kumtafuta kocha hawakutumia kipindi kirefu, na hatuwezi kudanganyana katika hilo eneo kwamba kipindi ambacho Pantev Simba wamempata ni kipindi kifupi, na kama ni kipindi ni kifupi, tafsiri yake ni kwamba wao wanachotakiwa kuombea ni yani waombe kwamba Pantev waweze kuja kufanyeje kutoa kitu kizuri ndani ya squad yao.
Yeah. Okay, what if akifanikiwa?
Akifanikiwa itakuwa ni pongezi kwamba
Imagine anafanikiwa. Pongezi zinaenda kwake, zinaenda kwa Matola.
zinaenda kwa kocha mkuu, kwa sababu mimi ninachoamini, kwa mfano Pantev ndio manager wa Simba na title inaweza ikasoma ya head coach ni Matola, lakini nani ambaye anakaa na timu kambini, nani ambaye anaitrain timu?
Yeah.
Kwa sababu mimi ninaamini kwamba kwenye soka, yani implementation ya kile tunachokiona uwanjani kwa kiasi kikubwa ni kile ambacho kimefundishwa kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Ya nani ambaye anapika vitu kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu ni manager, ni Pantev mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Kwa yule anayepika kitu kwenye uwanja wa mazoezi, kwa mfano timu inavyocheza, tunavyoiona timu inavyocheza ni kile ambacho tunaona kilifundishwa mazoezini, na nani ambaye anasimamia mazoezi ya klabu ya Simba ni Dimitri Pantev.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama Simba itafanikiwa na Pantev, cha kwanza watabidi wapongezwe wale ambayo waliweza kufanya usajili huu, kwa sababu hapa wamepita makocha wengi sana, na ndio maana nikasema sasa hivi Simba inawezekana pia wameweza kujilipua.
Yeah.
Na kwa nini wameweza kujilipua? Wameona kwamba tulimpa Benchika timu, Benchika ambaye tuliamini ana CV kubwa Afrika na tayari alikwisha kufanya vitu vikaonekana, lakini bado akashindwa kutupatia sisi kitu. Na wanarejelea nyuma pia kwa aina ya makocha ambao waliwaajiri kwa nyakati zilizopita. Unaangalia wakati anapita Patrick Aussems.
Yeah, yeah.
Patrick Aussems alikuja, hakuwa kocha mwenye CV kubwa kiasi hicho katika kufundisha soka la Afrika, lakini alifanikisha Simba kufika sehemu. Alikuja kina Didier Gomes da Rosa, alikuja kina Sven Vandenbroeck, hakuweza kuwa, yani ulikuwa ukiangalia CV zao hazikuwa CV ambazo zilikuwa zimeshiba kiasi hicho katika kuweza kulifundisha soka Afrika, lakini walileta kitu kizuri ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wakati mwingine katika soka tunaangalia potential ambayo kocha ameibeba katika mikono yake au katika maarifa yake, na mimi nikiangalia kwa huko kote ambapo amepita Pantev, inaonyesha ni kocha ambaye ana potential.
Rekodi zinawapa matumaini mashabiki wa Simba. Rekodi zake jinsi, unajua hakuna kitu ambacho kinafurahisha kama kila sehemu uliopita umeacha impact, eh?
Yeah.
Yeah, umepita Victoria umebeba ubingwa, umepita Gaborone umebeba ubingwa, umepita kama Fadilu vile kila sehemu uliopita. Kapita Maritzburg kashusha daraja, safi, ni record pia. Kapita Orlando kafika finali ya shirikisho, kapita Raja kabeba ubingwa. CV imeshiba, yani CV ina positive pamoja na negative. Ni wewe sasa utachagua ni wapi ambako unaenda kuishi naye. Yeah, nadhani watu wasio na expectation kubwa. Levels zingatiwe. Kwa sababu expectation, amekuja Benchika hapa, nadhani kocha mwenye CV kubwa zaidi ya makocha wote waliopita Simba, Benchika. Lakini alishindwa kwa sababu yeah, na miongoni mwa watu ambao pia mashabiki wa Simba walikuwa na expectation kwa sababu aliweza kuwin against Al Ahly kwenye game ambayo kila mmoja alikuwa anadhania Al Ahly anaenda kuwin, lakini
Lakini bado alishindwa kuhandle squad. Yeah. Na kitu kingine hicho unachoongea hapo, unajua kwa mfano mazingira ya Benchika alikotoka kule USM Alger na alipokuja Simba, mimi ninaamini kwamba ili ufanye pia vizuri unahitaji resource kama kocha, unahitaji rasilimali, unahitaji wachezaji, unahitaji squad.
yeah, of course.
Mimi naamini kwamba katika kitu ambacho pia kilimpiga chenga Benchika ndani ya kikosi cha Simba, hakuwa na squad ambayo ingeweza kumsaidia afanye vizuri kama alivyofanya kule USM Alger.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba inawezekana Pantev amekuja Simba, sehemu ambayo ametoka, mimi ninaamini ilikuwa na wachezaji wengi ambao ni wa kawaida kuliko ambao atawakuta Simba.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana huu ukawa pia ni wakati sahihi kwa Pantev kuweza kuonyesha potential yake zaidi alionayo katika kuweza kufundisha soka.
Mashabiki wa Yanga hawaioni future club yao kwenye mikono ya Folz, hasa kwenye mbinu zake. Why? Sasa hivi tunajaji watu kwa haraka kiasi hichi, ndio mpira ambao unavyotaka hivyo.
Ndio maana nikasema katika changamoto ambayo kubwa pia Yanga wanapitia sasa hivi ni wao kushindana na mafanikio yao wao wenyewe. Kwa sababu kwa kiasi kikubwa jana nilieleza hapa vizuri pia kwamba changamoto ambayo inaonekana ipo ndani ya Yanga sasa hivi, wana pressure, na pressure ni wanahisi au wana wasiwasi wasije waka drop kwenye performance yao walikuwa nayo toka misimu minne au mitatu iliyopita nyuma.
Yeah. Okay.
Kwa ukisha kuwa na wasiwasi wa namna hiyo, na wasiwasi wa namna hiyo unaupataje? Kuna alert, kuna vile tunavyosema, kuna vitu vinavyokupa tahadhari. Kwa hiyo na kama kuna tahadhari ambayo Young Africans wanaipata sasa hivi ni kupitia kile ambacho Romain Folz alikuwa anakitoa uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo hakuwa na matokeo mabaya ambayo ni ya kumfukuzisha kocha, lakini alikuwa anacheza soka ambalo, yani ukiangalia soka ambalo Romain Folz analicheza katika hii michezo minne mpaka mitano ambayo tumeiona Yanga ikicheza, ni soka ambalo halikuwa la Yanga kwa misimu minne au mitano iliyopita nyuma. Sasa kama soka wanaona wao wenyewe halikuwa la kwao, ndio kitu ambacho kinasababisha hata viongozi na mashabiki pia wawe wanajiuliza kwamba kama tutaenda hivi ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea kwa future. Kwa hiyo unajua, mojawapo ya mbinu nzuri ya kuepa matatizo ya mbeleni ni kuwa na uwezo wa kuidentify pia tatizo kwa haraka sana pale ambapo linapoanza kujionyesha hadharani.
Yeah.
Kwa hiyo ukisha kuwa na uwezo wa kuidentify tatizo linavyokuwa linajitokeza kwa mapema, yani ukaona kwamba yani halijatokeza tatizo kabisa likaonekana hili ni tatizo, lakini ile kunusa tu kwamba kuna tatizo linaweza likatokea huko mbeleni, hapo mnakuwa mmewin.
Yeah.
Na kama sehemu ambayo nitasema Yanga wamewin ni pale ambapo wataachana na Folz alafu wamlete mtu ambaye anaweza akaifanya timu ikacheza vizuri zaidi, hasa kwa jinsi ambavyo wanavyotaka wao.
Jana jioni wakati tunatoa taarifa ya Folz kuonekana mazoezini, Folz alikuwa South Africa weekend.
Yeah.
Amerejea. Niliuliza hapa jana jioni, hawakunipa jibu ambalo lilikuwa clear. Niliwaambia kwamba vipi kama Folz akabaki, yani msimu huu Yanga akavimba na Folz, maana Yanga kama Folz angekubali kuvunja mkataba, Folz angeshaondoka mapema. Na taarifa za uhakika ni kwamba Yanga wanatafuta kocha na wamesha contact makocha wawili, Romuldi Rokodrade kocha wa Madagascar na Sead Ramovic. What if Yanga akashindwa kumfukuza Folz?
Tafsiri yake ni kwamba Yanga wakishindwa kuachana na Folz, kwanza watakumbana na kasumba kubwa sana kutoka kwa mashabiki.
Yeah.
Labda kitu ambacho kinaweza kikawa ni msaada kwa management ya Yanga kwa sasa hivi, kama wataacha kumfukuza Folz, ni timu irejee tena katika performance yake ambayo ilikuwa imezoeleka. Na kitu ambacho kikubwa nilikuwa na kidoubt, what if kama soka analocheza Folz ndio soka lake hilo,
Pale ndo mwisho, ana kingine cha kuongeza.
yani hakuna kitu kingine ambacho anaweza akakiongeza.
Yeah.
Kwa tafsiri yake ni kwamba kama Folz atacheza soka hili alafu likaleta impact, hapo Yanga watakuwa wamewin.
Yeah.
Ikaleta impact ambayo ni positive, Yanga watakuwa wamewin kama wataendelea kubaki naye.
Of course.
Lakini kwa namna ambavyo sasa anavyocheza, na niliweza kumuanalyze vizuri sana katika michezo ambayo nimekuwa naishuhudia ambayo Romain Folz ameiongoza Yanga mpaka sasa. Ukiangalia michezo yote toka Yanga imeanza kucheza, walivyoenda kule wakacheza na Rayon Sports, walivyorudi tena kwenye siku ya wananchi, wakaingia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wakarejea tena hapa nyumbani NBC Premier League.
Yeah.
Ukiangalia ule mchezo wa kwanza ambao Yanga walicheza na Pamba, ni kipindi cha kwanza ambacho Yanga walionekana mpira haukai mguuni, na tulizoea Yanga ambayo wachezaji wake mpira wanauweka mguuni alafu wanacheza, lakini ilionekana ni kile kipindi cha kwanza wachezaji wa Yanga kwa kiasi kubwa ndio walikuwa wanawekewa pressure na wachezaji wa Pamba, alafu Pamba wana return possession wanacheza, kitu ambacho kwa misimu ya nyuma tumeshuhudia Yanga ikiwa inatengenezwa kwamba kumwekea pressure mpinzani hasa kwa hizi mid table team nyingi, alafu wanachukua umiliki wanacheza wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ndio maana ukiangalia katika hii michezo ambayo Romain Folz ameiongoza Yanga, inawezekana Yanga ina nyakati nyingi sana za ku lose possession. Na kwa nini mna lose possession? Ni aina ya mpira ambao mwalimu amekuwa anaufundisha. Na ndio maana nikasema mara nyingi soka ambalo linachezwa direct linawezekana lisio linajali sana kupossess mchezo, likawa linajali zaidi kwamba Sisi tunaweza tukawa tunatumia pasi chache sana kuweza kufika kwenye lango la mpinzani na kuweza kufunga bao. Sasa ndio maana ukiangalia mazingira hayo ni mazingira ambayo Yanga hawakuyazoea, na kama hawakuyazoea tafsiri yake ni kwamba ndio maana unaona watu wamedemand sana mabadiliko. Lakini alert ambayo naweza nikasema imekuwa pia ni mbaya zaidi kwa Romain Folz ni kama kumeonekana sasa hivi kuna graph ya upatikanaji wa matokeo ya Yanga ni kama inashuka.